Mnyama akatoa sare ugenini, una lipi la kuzungumza?
Ya, sio matokeo mabaya sana na sio matokeo mazuri sana ya kujivunia. Ukiangalia aina ya mchezo ambao tumecheza, tulikuwa na nafasi kubwa hii leo ya kupata ushindi. Nadhani tangu tumeanza msimu huu wa mashindano kwa zaidi ya mechi 15 ambazo tumecheza, hii ndio mechi ambayo tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tulikuwa na 100% performance. Moja kati ya kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwamba timu yetu haichezi vizuri, na ndo hapo kasikia hii sio timu, hii sio Simba yetu. Na ilikuwa ikitokea pengine kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili tunapoteana. Lakini hii leo dhidi ya Jwaneng Galaxy tumeshuhudia Simba ikicheza outstanding performance, kiwango cha hali ya juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Timu inatia matumaini kuona kwamba kuna improvement kubwa ndani ya timu yetu, hasa baada ya ujio wa mwalimu BENCHIKHA. Kitu pekee ambacho kinatunyima tabasamu hii leo ni kushindwa kupata matokeo mbele ya Jwaneng, lakini kwenye upande wa kiwango, kwenye upande wa ubora na performance tulikuwa bora sana hii leo. Makosa madogo madogo hasa kwenye eneo la ushambuliaji ndilo ambalo limetuathiri kushindwa kupata matokeo. Yote kwa yote hili limemalizika. Sasa akili yetu inaelekea katika mechi zinazokuja. Huu ni mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Mechi ya kwanza tumepata sare, mechi ya pili tumepata sare. Mpaka sasa tuna alama 4. Bado tuna mechi 4 mkononi ambazo tukifanya vizuri Simba inakwenda robo finali. Na kwa aina ya mchezo ambao tumeuona hii leo, na kila mwana Simba atakuwa shahidi, ni kwamba timu yetu inatia matumaini, kwa sababu kitu muhimu katika maisha ni kutobaki pale pale, ni kupiga hatua kwenda mbele. Timu yetu imepiga hatua kwenda mbele kwa maana kiwango kimeongezeka. Fitness ya wachezaji leo ilikuwa super sana. Leo wachezaji walikuwa na uwezo wa kukaba, walikuwa na uwezo wa kushambulia, walikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, vitu ambavyo nyuma huko ilikuwa ni changamoto kweli kweli, lakini leo tumeviona vyote vikifanyika kwa 100%. Ni makosa katika eneo la umaliziaji limetunyima wanasimba furaha ya moja kwa moja, lakini timu yetu inatia matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Tumebakiwa na michezo minne mbele yetu. Mchezo unaokuja ni dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 9 ya mwezi huu wa 12. Kikosi kinarejea Dar es Salaam hii leo. Safari inaanza hapa majira ya saa 2 usiku na mwendo itakuwa ni moja kwa moja, mwendo wa masaa 5, masaa 6 na saa 7, saa 8 kikosi kinatua Dar es Salaam. Vijana wanakwenda kupumzika. Jumapili tunaanza rasmi mpango maandalizi kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca tunahitaji mambo mawili tu. Nahitaji ushindi katika mchezo huo. Mambo yakiwa magumu sana kutokana na ubora wa mpinzani wetu, basi tupate sare. Hapo tutakuwa tumefikisha alama 3 katika msimamo wa kundi. Mtaji wetu wana Simba ni mechi mbili za nyumbani, dhidi ya Wydad nyumbani, dhidi ya Jwaneng nyumbani, ambazo hizi ni alama 6. Na uzuri ni kwamba alama 6 hizi tukizipata kama zilivyo zinatupeleka robo finali. Kwa hiyo niwaombe wana Simba sasa tuanze kujiandaa. Hii mechi ya Wydad nyumbani kwao Marrakech Morocco ni dua zaidi, lakini mechi ya Wydad nyumbani, wana Simba kwa nguvu yetu ile ile twende uwanjani tukaipiganie Simba yetu. Ni mechi ambayo itakwenda kufungua mianya ya mnyama kwenda robo finali. Mwalimu ameanza vizuri ndani ya siku mbili pekee ambazo amekaa na timu, wachezaji kwa kiwango kikubwa sana wameonekana kumelewa. Akizidi kupata nafasi na muda, mwalimu huyu ataifanya Simba kuwa tishio kubwa hapa barani Afrika. Tumuunge mkono mwalimu, tuwaunge mkono wachezaji wetu. Huu ndio wakati sahihi wa mnyama Simba kushikamana, kuungana. Robo finali, safari ni nyeupe kwa upande wetu.